Habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV na Inland Media TZ, kama ilivyo kawaida katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali, na kipindi hiki kama ambavyo umekuwa ukitufuatilia katika mwendelezo wa ujenzi wa jengo la ofisi kuu hapa Makongoro mjini Mwanza, ni kwamba ujenzi unaendelea, na kwa hivi sasa kasi kama ambavyo unashuhudia mtazamaji ni kwamba inaendelea, na ujenzi wa floor ya tatu kwa sasa mpaka kufikia mwezi wa tatu, kwa mujibu wa makubaliano ya mkandarasi wa anayehusika na ujenzi wa jengo hili ni kwamba atakabidhi jengo hilo mwezi wa tatu. Na kwa hivi sasa tumeshuhudia kila hatua zinakwenda vizuri kabisa kama ambavyo unavyotazama mtazamaji, tukiingia humu ndani katika hii floor ya pili kama ambavyo unavyoshuhudia. Hii ni sehemu ambapo kutakuwa kuna ofisi mbalimbali. Kutakuwepo na ofisi ya msaidizi wa askofu, kutakuwa kuna ofisi ya askofu wa Diocese ya Mwanza, kadhalika kutakuwa na ofisi ya askofu mkuu wa AICT. Yani hii kiujumla itakuwa imejumuisha ofisi mbalimbali, na ndio maana tulikuwa tunasema kwamba ni ujenzi wa jengo la ofisi kuu hapa Makongoro mjini Mwanza. Na kama ambavyo unavyoshuhudia hapa ni kwamba katika madirisha hapa, madirisha yatakuwa ni ya vioo kama ambavyo tumeshuhudia maofisi mengine tunavyoona. Kwa hiyo na hapa pia eneo hili litakuwa ni la kisasa kweli kweli mtazamaji. Kwa sasa nikupeleke juu kidogo uende kutazama namna ambavyo mafundi wanaendelea na shughuli hii ya ujenzi.
Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote. Kanisa linalohubiri na kufundisha Injili ya Kristo kwa usahihi na kumhudumia mwanadamu yeyote katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu, katika ukamilifu wake wa msingi wa neno la Mungu. Upendo, amani na umoja ndio kauli mbiu ya kanisa. Ushirikiano, utii, uadilifu, kauli mbiu ya kanisa. Uwazi, ukweli na uwajibikaji, kauli mbiu ya kanisa. Upendo, amani na umoja ndio kauli mbiu ya kanisa. Ushirikiano, utii, uadilifu.
Naam, hii ndo hali halisi ambayo umeiona hapa mtazamaji, na nikushukuru sana pia kwa kufuatilia, kwa kuona kile ambacho kinaendelea hapa, na ni jitihada za viongozi wetu wakuu, katibu mkuu kiongozi, kadhalika na askofu mkuu wa AICT. Lakini pia Mungu aendelee kuwabariki sana wa Kristo na wale ambao ni wadau mbalimbali ambao sio Kristo pia kanisa la AICT. Mungu aendelee kuwabariki sana na tuendelee kuongeza nguvu zaidi kwa sehemu ambayo imebakia na kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika vyema sana. Mimi ni Samuel Chem, nikushukuru sana mtazamaji. Endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Inland Media TZ. Nikutakie wakati mwema.